Waziri Dalmas Otieno aliyekuwa kwenye shughuli ya kukabidhiwa rasmi jengo la kisasa katika taasisi ya usimamizi huko Kabete na waziri wa ujenzi Chris Obure alitoa tangazo hilo ambalo litawalazimu wafanyikazi wa umma kusahau marupurupu yao ya matibabu waliokuwa wakiyapokea kwenye mishahara yao, akisema kwamba wanataraji kufikia mwafaka na vyama vya wafanyikazi nchini kuhusu swala hilo.
We promised all the civil servants that we would bring a new medical scheme. We have a new medical scheme already designed and tested to be fair and reasonable. The process going on now is consultation with the unions so that they can allow us to proceed and implement it from 1st of July this year.
Kwenye mpangilio huo mpya sasa wafanyikazi wa daraja za chini kabisa wakiwemo wapiga chapa, matayarishi walioko katika daraja la A hadi G waliokuwa wakipokea shilingi 375 kila mwezi kama marupurupu ya matibabu, hii ikiwa ni jumla ya shilingi 4,500 kila mwaka. Sasa watapokea shilingi nusu milioni kila mwaka kugharimikia matibabu yao na familia zao za moja kwa moja. Walio kwenye daraja la H watapokea shilingi 550,000 kila mwaka, daraja la J 600,000, K wakipokea 750,000, daraja la L 900,000, huku M wakipokea shilingi milioni 1. Madaraja ya juu zaidi yani S na T watapokea bima ya shilingi milioni 2 kila mwaka kama gharama ya matibabu yao wanapolazwa hospitalini. Waziri alisema kwamba mazungumzo yanaendelea ili kushauriana na vyama vya wafanyikazi hususan chama cha walimu KNUT ili kuwashawishi kukubali mabadiliko hayo kuliko kuyapokea kama mshahara, ila hali kiasi hicho hakiwezi kumudu gharama za matibabu hususan mfanyikazi anapolazwa kwa muda mrefu.
We have no problem with the public servants because the medical allowances that they were getting were just about half the medical allowances which teachers were getting. So it is a substantial improvement to the civil servants to join the new medical scheme that is proposed. The teachers have raised issues that they need more time to consult over the matter. Primary teachers under KNUT, the lower grades have much lower allowances that are not sufficient to give them adequate medical cover. The KUPPET members have adequate allowances to convert to medical insurance.
Waziri alikabidhiwa jengo lililogharimu shilingi milioni 209 ambalo litatumika kwenye shughuli ya masomo kwa watumishi wa umma katika taasisi ya usimamizi KIA.